Kuyafanya nini? Kuyashughulikia maneno yaliyonenwa ama matamko yaliyotamkwa. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuyashughulikia mambo yaliyonenwa ama matamko yaliyofanya nini? Yaliyotamkwa. Tunaangamizwa kwa sababu ya kukosa maarifa. Ni kwa sababu lazima tujue vita katika ulimwengu wa roho pia kunahitaji maarifa. Si kila pepo tu unaweza kuitimua, lakini ni kila pepo ama kila roho nyingine inahitaji ufunuo na kujua chanzo cha tatizo la mtu yule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nakumbuka siku moja, haleluya,
Amen.
kuna ndugu mmoja tulikuwa tunamuombea hapa kanisani, haleluya. Na yule ndugu tukimwombea, akawa yeye anayafunua mambo ya kwao akiwa hapa, eh? Anasema kwamba mama yake tulimnenea, tukaidhoofisha mikono yake, hawezi fanya kazi na maneno mengi. Huyu naye tumemnenea katika hali ya kwamba hataweza kuoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa leo nataka ujue kitu kimoja. Kwa nini mtu anaweza akaombewa na madhirisho yale yakaonekana, lakini akaja akakuta upinzani wa jinsi ile bado uko mbele yake? Bwana Yesu asifiwe. Lazima uweze kujua katika matamko yako, matamko aina mbili, eh? Yako matamko aina ya kwanza ya matamko ni mtu anaweza akakutamkia kwamba hautaendelea, hautafanikiwa. Hata saa ingine anaweza akanunua, unaweza ukanunua gari akasema umenunua kifo, yani vitu kama hivyo. Lakini sasa sisi ambao tuliookoka lazima tujue, unaposikia jambo kama hilo, una jinsi ya kulitengua neno hilo. Unalitengua neno hilo kwa jinsi gani? Kwa maneno yako pia.
Amen.
Lakini tunapoendelea kujifunza, utaelewa kuna maneno mengine hayatenguliwi kwa jinsi hiyo. Kwa nini? Kulingana na vile yalivyonenwa. Kuna watu ambao wameendewa kwa mizimwi, eh? Ama kwa madhabahu za kichawi, na watu wale wakatoa sadaka, wana wakasema tunataka awe hivi na hivi na hivi. Nikikumbuka kuna watu wawili ambao walikuwa ni washirika wa kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Miaka hiyo ya zamani. Haleluya.
Amen.
Na hawa watu kilichonenwa ndicho kilikuja kutokea kwenye maisha yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ninapokufundisha kuwa makini sana katika mafundisho haya ili ujue jinsi unavyoweza kujikomboa. Tuko pamoja?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikakwambia kuna mtu tulipomkomboa mama yake amedhoofishwa mikono, lakini tulipomaliza ukombozi tukampatia simu hapa kanisani, tukamwambia mpigie mama yako sahizi, maana hilo pepo tumeliamuru limetoka, atuelezee kuhusu mikono. Kijana akampigia mama simu, mama, hey, habari mzuri. Niko kanisani na tumeomba na watumishi na kidogo Mungu amefunua kwamba uko na tatizo hili na la mikono hivi na hivi. Akasema mimi nimeshangaa sana, muda mfupi mikono yangu imeanza kufanya kazi, hata tunapoongea niko shambani na kata nyasi, kitu ambacho alikuwa hafanyi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakumbuka Ni ushuhuda hizo nakupatia, nimesema mbili. Ushuhuda wa dada mmoja kijana, alikuwa mwimbaji mzuri sana katika kanisa letu hili. Bwana Yesu asifiwe. Na yule dada alikuwa anakaa na mjombake, na mjombake alikuwa mwalimu pale CAT, na mjombake sasa alifariki. Sasa alipofariki ikabidi lazima watarudi kwao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yule dada nilipokuwa nikimwombea, yale mapepo yanasema huyu tulikabidhiwa na mama yake na sadaka ya kwamba atairithi kazi ambayo mama yake alikuwa akiifanya. Tukamuuliza kazi gani? Kazi ya ukahaba. Lazima awe kahaba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukaita jina la Yesu, lakini yale mapepo yakasema alipeanwa na sadaka kwa mizimu. Sijui kama unaelewa hivyo maneno aliyoyatamkiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yule dada tulikuwa ni dada ambaye tunampenda sana kanisani sana, na tukafanya wakati wa kusafirisha sasa, wanatoka warudi kwao, kwa sababu sasa wanatoka kabisa Voi. Nikamwambia, nikaenda kwa anti yake, nikamwambia huyu mtoto ako na tatizo, lakini akiwa ndani ya hili kanisa atakuwa salama, kwa sababu najua vita vyake, lakini ukienda naye kuna hatari ya kuharibikiwa kwenye maisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule mama akasema hapana, sisi mwacha. Msichana mwenyewe naye alikuwa kiroho kweli kweli, yani yeye alikuwa anaishi kwenye roho. Nafikiri Nelson anamkumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani yule msichana alikuwa kiroho ile ile hujawahi ona. Bwana Yesu asifiwe. Na alikuwa na anampenda Mungu, alikuwa ni kama anaishi kanisani. Haleluya. Lakini kumbuka kuna kitu kilifanywa kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Basi sasa nikawa sina budi, tukaongea na mke wangu, huyu msichana tumchukue tukae naye kwa nyumba yetu, asije akaenda huko. Tukaenda tukaongea na anti yake, lakini yule anti yake kuna mama mmoja, huyu pastor anataka, kwa nini wanataka wa mtoto wenu, mwacheni. Basi mwisho msichana akatuambia wacha mimi niende, wakaenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yule msichana alipokwenda kukanyaga tu ile mji ya kwao, yale mapepo yalikuja kwa nguvu yakamwingia. Sasa akaanzia ukahaba wa ile inaitwa international. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Na alifanya ukahaba mpaka akaambiwa, kwanza wacha tukuregeshe Voi, tukatangaze ushuhuda ya kwamba wewe ulirudi nyuma zaidi. Na akaregeshwa Voi, baa zote za Voi. Yaani yule mtu alikuwa anaimba mpaka mbingu inafunguka. Sasa ameregeshwa kuzimu. Na baadhi ya wapendwa walikuwa wanampenda sana kanisani, wanamwambia surudi church. Asema hata huyo Mungu hajawahi, sijawahi. Yaani ukiangalia yule mtu alikuwa analalaga na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nyimbo ye akilala kila siku kanisani ana nyimbo mpya, na ukimuuliza umetoa wapi, anasema jana Holy Spirit alinichukua heaven na ameniletea, yaani na vibao vyake watu wanaponywa kanisani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo mafundisho ninayokufundisha sifundishi tu kupitisha mzaa, nafundisha ili kukusaidia ujue jinsi unavyoweza kupigana na kujikomboa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na maisha yake kawa hivi. Kwa hivyo unaweza kuona kwamba kuna maneno aina mbili lazima ujue. Wakati unapigana vita vyako, lazima ujue ni nguvu ya aina gani unakabiliana nayo. Maana Biblia inasema sisi ni watu ambao tunatawala na Yesu katika ulimwengu wa roho. Sasa ulimwengu wa kiroho ni ulimwengu lazima ujue Unatumia sana matamko sana, eh? Unatumia sana matamko. Kutamka kwako ndipo panazalisha kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wengi wetu tulitamkiwa tukadharau yale matamko, na sasa leo yanaathiri maisha yetu ama yanaleta mateso kwenye maisha yetu.
Amen.
Hayo maneno ama matamko. Kati yetu kuna watu waliwahi kutamkiwa na sasa wanateseka bila kujua. Haleluya!
Amen.
Kuna watu kati yetu waliwahi kutamkiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu anakuambia tu sioni kama unaenda mbali. Mtu anakuambia sioni ukiolewa. Mtu akikwambia sioni ukiolewa, unaweza olewa lakini usifurahie ndoa na utatoka. Tuko pamoja?
Amen.
Sioni ukifanikiwa. Eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kati ya wale ambao walinitembelea Jumapili, ananiambia mzee alisema hii kazi naona itakufa. Ai, pastor, nikaanza kuona kazi inakufa tu polepole. Bwana Yesu asifiwe. Nilitamani unashuhudia ili usaidie watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wakati wewe nilisema uko na uwezo wa kile kinachotaka kufa kukifanya kiinuke tena.
Amen.
Sijui kama unanielewa.
Amen.
Uko na uwezo, sema niko na uwezo wa kutia uhai ndani ya kitu kilichotaka kufa.
Niko na uwezo wa kutia uhai ndani ya kitu kilichotaka.
Usije ukaitabiria hata biashara yako ya kwamba naona itakufa. Aise, itakufa kweli? Anza kukataa, sema hii biashara haitakufa, hii biashara itaishi, hii biashara itaongezeka. Nakataa kufa kwa biashara. Wakati unatamka matamko kama hayo, basi kuna roho inaanza kutake over sasa kwa ile biashara ambayo ilitaka kufa. Tuko pamoja?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maneno yanaweza kuregesha nyuma juu ya kile ulikifanya. Sijui kama unaelewa. Maneno yanaweza kuregesha nyuma juu ya kile unachotaka kukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Maneno iko na power. Mtu anaweza akanena neno na ukalibeba neno lile ukaanza kulifikiria jinsi litafanya kazi. Litafanya kazi kama hujui jinsi ya kupinga maneno ambayo si mazuri. Tuko pamoja?
Amen.
Sema leo, sema leo nataka kurudi
Leo nataka kurudi
nyuma kwenye maisha yangu ya awali.
kwenye maisha ya awali.
Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya awali unaweza ukayavuta. Kuna mahali ulikuweko na sasa hauko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema kila maneno
Kila maneno
yaliyotamkwa kwenye maisha yangu
yaliyotamkwa kwenye maisha
kuanzia leo
kuanzia leo
ninawaregeshea
ninawarejeshea
walionitamkia maisha yangu, walioyatamkia kutokufanikiwa.
walionitamkia maisha yangu, walioyatamkia kutokufanikiwa.
Leo ninaregesha juu yao walionitamkia, yakawapate wao, yakawe juu ya vichwa vyao katika jina la Yesu.
Leo ninarejesha juu yao walionitamkia, yakawapate wao, yakawe juu ya vichwa vyao katika jina la Yesu.
Hebu tuweke Nehemia 4:4. Nehemia 4:4. Mungu wetu, maana tunadharauliwa, ukawarudishie
Mashtumu.
Mashitumu yao juu ya vichwa vyao, ukawatoe watekwe katika nchi ya uhamisho.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Huyu ni Nehemia anamwambia Mungu, sikia e Mungu wetu, maana tumedharauliwa. Eh? Wamefanya nini?
Wamedharauliwa.
Aha.
Ukawarudishie mashutumu yao.
Kawarudishie mashutumu yao ama mashtaka yao ama mawazo yao ama nia yao, ukawarudishie.
Amen.
Wakati tunasema return to the sender, ni kwamba kile kilichotumwa kwenye maisha yako ni wakati wa kukirejesha.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna nafasi ya kukirejesha. Huwezi kuharibu mtoto wa watu ama mtoto wa mtu na unataka watoto wako wakae vizuri. Lazima tutasema tunairejesha juu ya watoto wake yale ambaye aliyatuma juu ya watoto ya wengine. Sijui kama unanielewa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiposa Nehemia anasema ee Mungu wetu.
Amen.
Haya ni maneno ya Nehemia ameyasikia. Haleluya.
Amen.
Anasema nini?
E Mungu wetu,
Hebu soma kwa ujasiri dada.
sikia e Mungu wetu,
Sikia e Mungu wetu,
maana tunadharauliwa,
maana tunadharauliwa,
ukawarudishie mashutumu yao
ukawarudishie mashutumu yao
juu ya vichwa vyao vyao, ukawatoe.
juu ya vichwa vyao. Yamenenwa kupitia njia ya ujira wa kiuchawi. Haleluya!
Amen.
Ujira wa kiuchawi ni mtu ambaye ameamua anataka akuzike katika kimaisha, na maneno kama haya yanaweza fanya mtu anaonekana ni mtu wa kwenda mbali, lakini maneno yale yana pawa ya kumfunga akae pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nasikia ushuhuda fulani ati kuna mzee mmoja alikuwa ni msomi sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ni msomi ambaye alikuwa amepata nafasi ya kuwa profesa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na huyu mzee kulingana na elimu yake na uprofesa na udokta wake, zote hayo majina alikuwa nayo, lakini alikuwa tu ni majina, maisha sio hayo. Bwana Yesu asifiwe. Akawa yule mzee amesoma na wenzake mahali walisoma katika vyuo, wenzake wamestawi sana, wengine wana mahospitali yao, wengine wana makampuni yao, wengine wamesonga sana kibiashara, lakini yeye anaishi maisha hayapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa mzee yule ikawa ukombozi wake ulifanyika, ikawa binti yake ameenda kwenye kanisa hilo, na alipokwenda wakati wa maombi, yule binti nguvu ya Mungu ikashuka ikamwangusha chini, kama jinsi ulivyokuwa uliona juzi, mtu yuko hapa anasema mama yake ako na kansa, mama yake ako na hii. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yale mapepo naye akaanza kuongea, baba yake tulimfunga, ijapokuwa ni msomi, lakini maisha yake sasa anazeeka bila hajawahi kupata kitu alichopaswa kupata. Sasa wakauliza ile mapepo, hebu sasa mulimfunga funga vipi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Tulichukua jina lake tukalitamkia matamko, tukasema hatawahi kuinuka kwenye maisha yake. Tukatia ndani, tukachukua nyungu tukaitia na tukaenda nayo tukaizika kwenye mlango wake kiuchawi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na katika kona moja ya nyumba tumeweka maandishi, tumeandika kwa Kiarabu na maneno ya kueleweka ya kwamba kila siku hayo yanaongea, hatawahi kufanikiwa wala kwenda mbali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu waliobeba ujira wa kichawi, kuna maneno yakiendewa kwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yale si maneno yanaweza tanguliwa tu kiolelaolela mpaka Mungu alete ufunuo wa jinsi mtu huyu anaweza kufunguliwa.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka hebu tuone maandiko. Hesabu nguvu ya mafanikio. Kila njia itakuwa imefungwa kabisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haya yanaitwa maneno ya laana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Laana ya umasikini mpaka maombi makubwa ya ukombozi tena wa ndani sana ndio utakaomsaidia mtu huyu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Oh, naona kama hiyo inasumbua. Pili,
Amen.
mlango wa 22 nisomee 6 na 7.
Hesabu mlango wa 22 mstari wa 6. Basi njoo wewe na kusihi unilaanie watu hawa,
Njoo na unilaanie watu hawa.
maana wana nguvu kunishinda mimi.
Maana hawa watu wana nguvu kunishinda mimi.
Labda nitawaweza tupate kuwapiga.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Labda nitawaweza tupate kuwapiga, niwafukuze watoke katika nchi yangu, kwa maana najua ya kuwa yeye umbarikie hubarikiwa, na yeye umlaanie hulaaniwa.
Amen.
Sikia 7. Wazee
Wazee wa Moabu na wazee wa Midiani wakaenda wakichukua ujira wa uganga mikononi mwao,
wakichukua ujira wa uganga mikononi mwao,
wakamfikilia Balaamu, wakamwambia maneno ya Balaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa wazee wamechukua ujira wa uganga waende kwa mtu anaitwa Balaamu, na wametumwa na mtu anaitwa Balaki. Balaki ameona wana wa Israeli. Angalia, hawa ni wana wa Israeli. Balaki amewaona na amesikia jamaa wana nguvu. Sasa Balaki akafikiria haraka haraka, tufanye nini? Tumtafute Balaamu awalaani watu hawa, maana ana nguvu. Yeye akikubariki amekubariki, akikulaani ndivyo itakavyokuwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawakwenda kutafuta mashini za ama mabomu ama mapanga ya kuanza kupigana. Walijua uvuli wao wakishatamkiwa nguvu yao inaondolewa.
Amen.
Matamko ya kiuchawi ama ujira waliobeba, maandiko yanasema wazee wakafanya nini dada?
Wazee wa Moabu na wazee wa Midiani wakaenda wakichukua ujira wa uganga mikononi mwao.
Basi Wazee wa Midiani na wazee wa Moabu wakaenda wakichukua, namba 7, wazee wa Moabu na wazee wa Midiani wakaenda wakichukua ujira wa uganga mikononi mwao, wakamfikilia Balaamu, wakamwambia maneno ya Balaki ya kwamba Balaki amenituma niweze kufanya nini?
Moabu.
Uweze kuwatamkia watu hawa, kwa sababu Balaki alikuwa mtu wa Mungu, akaambia wacheni nikae kwa Bwana madhabahuni nipate kujua kile Bwana atakachoniambia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu soma mstari unaofuata dada.
8. Akawaambia, kaeni hapa usiku huu, nami nitawaletea jawabu kama Bwana atakavyoniambia. Wakuu wa Moabu wakakaa na Balaamu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma 12, Mungu akamwambia Balaamu,
Mungu akamwambia Balaamu, usiende pamoja nao wala usiwalaani watu hawa,
usiende pamoja wala usiwalaani watu hawa,
maana wamebarikiwa.
Haleluya.
Amen.
Mungu akamwambia usiondoke na hawa watu wala usiende ukawalaani, maana Balaamu alikuwa amepewa kipawa cha kulaani ama cha kubariki. Alikuwa akitoa laana, laana inafanyika; akitoa baraka, baraka inapatikana. Sasa Huyu mfalme, Bwana Yesu asifiwe, wa Moabu, haleluya, anaitwa Balaki, akasema hili taifa lina nguvu, hatuwezi pigana na wao, lazima tufanye nini? Tutafute mtu atakaye walaani. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wakasema tutafanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaona Balaki anasema, Balaamu, wacha tuende tukaulize Mungu kwanza, akitupatia ruhusa ya kuwalani tutamlani. Hebu sikia, huyu jamaa akasema, Mungu wako ni kama amekukosea wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hakuna haja ya kwenda kumuuliza Mungu, wewe walani tu. Lakini ilikuwa sivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma 23.
Amen.
Soma 23.
Na yule punda akamwona malaika wa Bwana amesimama njiani na upanga wake mikononi mwake.
Nasema Hesabu 20.
Amen. Balaamu akamwambia Balaki, nijengee hapa madhabahu saba,
Nijengee hapa madhabahu saba,
ukaniandalie hapa ng'ombe waume saba na kondoo waume saba.
Endelea.
Balaki akafanya kama Balaamu alivyonena. Balaki na Balaamu wakatoa sadaka, ng'ombe mme mmoja na kondoo mme mmoja juu ya kila madhabahu. 3.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
4 kwa ajili ya wakati.
Mungu akakutana na Balaamu, naye Balaamu akamwambia, nimetengeneza madhabahu saba, nami nimetoa sadaka ng'ombe mme mmoja na kondoo mme mmoja juu ya kila madhabahu.
Endelea.
Bwana akatia neno
Bwana akatia neno katika kinywa chake Balaamu, akasema, umrudie Balaki ukaseme maneno haya.
Amen.
Akamrudia kwake na akasema. Na Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akarudi kwake akaenda akasema. Yaani huyu mtu ni Mungu anazuia Israeli wasilaaniwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kuna mtu huyu jamaa anaitwa Balaki. Nataka nikuambie kitu kimoja ambacho nilikuwa nikisoma maandiko haya nikamshangaa. Huyu jamaa hakufa moyo. Alijenga hii madhabahu mara saba, na mara ya kwanza akatoa sadaka ikapotea. Anajaribu kumshawishi, anasema Mungu amekataa. Anakuja anamwambia, wacha nilete sadaka nyingine, tujenge madhabahu nyingine. Wakajenga, wakatoa, ambia rudi tena kwa Mungu, mpaka mara saba. Mungu akamwambia, sasa wewe unawezaje kuwalaani watu ambao nimewabariki? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi lakini nikaangalia mwisho, huyu jamaa akamwambia, kwa sababu umesikizana na Mungu wako, amekuondolea heshima ningetaka nikupatie. Sasa nani kati ya huyo Balaki na Mungu, nani anaweza patia mwingine heshima? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikwambie ziko madhabahu kama vile tumeona haya, au walienda kwa mtu wa kiroho, lakini ziko madhabahu za watu wanaenda kwa sema wachawi.
Wachawi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anafunga kwa maneno, anasema nataka biashara yake ianguke. Unakuta mtu alikuwa na biashara ambayo hata kusikia anaweza filisika, huwezi amini anaweza filisika. Lakini unakuta mtu ambao unakuta alikuwa na, pengine na masemi trela, yani alikuwa na magala, yani mambo makubwa hiyo, yani kama serikali. Lakini unasikia siku moja hiyo kitu inaanguka wa mpaka mnakutana naye anakuambia simpatie ya chai. Mtu ambaye alikuwa analala na mabilioni ndani ya nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Lazima unapoona vitu vya jinsi hii, si vitu vya kawaida, ni vitu vimeshirikiana na ushirikina. Mtu ambaye ana baraka za kimungu halisi hawezi, na anatembea na Mungu na ni mwaminifu kwa Mungu, hawezi kuanguka anguko hilo. Tuko pamoja?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kama katika mafanikio yako kuna kanguvu kabisa, haleluya, haya ndio yanatokea.
Amen.
Ujira wa uganga. Tuko pamoja kanisa?
Amen.
Watu wengine ni hatari, maneno yao ni hatari sana. Kuna watu ambao nilikwambia wanaitwa wajomba. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wajomba huwa husimamia sehemu ya kina mama, mashangazi husimamia sehemu ya kina Bwana Yesu asifiwe.
baba. Amen.
Hawa ni watu wametoka kwenye mizizi ile. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Mambo mengine si marahisi. Kuna vitu vingine watu ambao hasa wengine walokole waliookoka wameadharau mambo haya, lakini anawapiga tu, kwa sababu kuna misingi mingine ilianzishwa, hata kama ni wazee walianzisha, lakini ndani yake huwa ina uungu kidogo. Tuko pamoja?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwetu, wacha nikutolee ushuhuda zangu. Mimi sipendi kutoa za watu, natoa zangu.